CCM oye! UWT moto moto! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama na tukaweza kufika hapa kwa kukutana kwa salama na amani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amani ya nchi yetu hii iendelee kudumu milele na milele. Lakini la pili, niwashukuruni sana watendaji wenzangu na waandishi wetu wa habari kwa kuhudhuria kwenye kikao chetu hichi muhimu, kikao cha ghafla tumekiandaa kwa makusudi kwa jambo muhimu la kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lengo letu kubwa hapa leo tumekutana na watendaji wenzangu wa mikoa yote sita ya Zanzibar, Unguja na Pemba, sote hapa leo tumekutanika. Lengo letu kubwa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa uamuzi wake wa makusudi wa kuendelea kutuamini wanawake, kutuongezea idadi ya wanawake katika baraza la mawaziri na manaibu mawaziri kwa kuwateua waheshimiwa wawakilishi wanawake wawili kuwa miongoni mwa manaibu mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunasema tunamshukuru sana, tunampenda sana kwa kutujali na kutuamini, na aendelee bado kutuendelea kutuamini na kututeua zaidi, maana wanawake tunaweza bila ya kuwezeshwa. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kwa vile we umetujali, na sisi tunakuahidi kwamba sisi wanawake tuko pamoja na wewe, tunakupenda, tunakujali, tunakupongeza kwanza shughuli zote unazozifanya, tuko pamoja na wewe. Mambo mengi uliyoyafanya katika utekelezaji wa ilani yametugusa sisi wanawake, kwenye mabarabara, kwenye mahospitali na mambo yote aliyofanya, tuko pamoja na yeye. Kwa hiyo tunamwahidi kama wanawake tuko naye na tutafanya kazi naye kwa pamoja, na tunamwahidi zaidi kwamba 2025 wanawake sisi tuko mbele kubeba majukumu yote ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na tunamwahidi kwamba sisi wanawake ndiye tutakayemtangaza na kumbeba na kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kupata ushindi 100% sisi wanawake. Kazi yetu kubwa sisi ni kutafuta kura, na kura tunaamini tunazo sisi wanawake. Kwa hiyo ushindi kwa Dr. Mwinyi, kwa Chama cha Mapinduzi, ushindi kwetu ni lazima na tunaamini tutashinda kwa asilimia zote. Lakini niwaombe sana waheshimiwa wenzetu wanawake walioteuliwa kuwa na kukamata hizi nafasi, waendelee kufanya kazi kwa bidii ili kuonesha uwezo wetu kwamba wanawake tunaweza. Kwa vile Mheshimiwa Rais katuamini, na sisi tujiaminishe, tufanye kazi kwa bidii, kwa mapenzi makubwa, bila kuchoka, ili kumpa moyo zaidi Mheshimiwa Rais na nguvu ya kututeua tena wanawake. Kama mwenyewe anavyosema, wanawake hawafanyi makosa. Walioteuliwa mawaziri wanafanya kazi kwa bidii, basi tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kumpa nguvu Mheshimiwa Rais wetu aone kwamba hakupoteza, amefanya kazi ya kututeua kwa umakini na kwa kutuamini sana. Kwa hiyo niwaombe sana wafanye hivyo, wasimwangushe, ili na sisi waweze kutupa nguvu. Na wenzetu zaidi tunawaomba wanawake tuendelee kusoma, kuongeza elimu yetu, ili Mheshimiwa Rais kumpa wepesi wa kututeua nafasi mbalimbali katika uongozi uwepo katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oye, UWT moto moto!